Habari zenu. Haya ni magumu nimesikia. Wakenya wenzangu, haya ni magumu nimesikia please. Kama mmetoka nyumbani kuja kufanya kazi Uarabuni, please fanya ile kazi ambayo ilikutoa nyumbani ukuje kufanya usaidie familia yako. Mungu amewasaidia, mmetoka Kenya, mmekuja Uarabuni. Mungu amewabariki, mmewekwa kwa nyumba moja. Nyumba moja mnafanya kazi wa Kenya wenye mnaelewana, wenye mtafanya dili na ikue. Haujawekwa kwa nyumba moja watu wawili, Mbangladesh na Mkenya, haujaweka mchamwekwa Mpilipino na Mkenya, ni watu wa pamoja hivi wa Kenya. Yaani Mkenya umeibia Mkenya mwenzako, mnakaa na yeye kwa rumu moja, kwa hiyo choo mnatumia nyinyi peke yenu, hakuna mtu anaingia huko ndani. Kitanda mnalala kitanda kimoja. Yaani umechukua nguo ya msichana mwenzako chupi yenye amevaa na umeificha. Kuulizwa unakataa kabisa, na umekataa kabisa mpaka mwenzako amesema hapana. Na unajua mtu akikunyang'anya nguo yako ile ndogo yenye umevaa, in fact unakuwa na stress, hauwezi kufanya kazi, unafikiria mambo mengi ndani ya kichwa chako. Wakenya wenzangu, yaani mpaka imechukua muda, msichana ameambia, siwezi nikasema hiyo jina, ameambia hiyo watu, huyo mtu mnajua, huyo tunakaa na yeye hapa jikoni. Sitaki kusema kitu chochote kwa sababu hao wananifuatilia hii vitu yangu nafanya hapa. Amemwambia, unajua mimi ya nguo yangu nilivaa imepotea kabisa, siioni wala siitambui mahali ipo. Amemwambia ni nani anakuja kuwanyang'anya kutoka kwa rumu yenu, na hatuna paka hapa na hatuna mgeni yoyote anaingia hapa na anaingia kwa rumu yenu. Toa hizo nguo zote hapa nje. Wametoa kila nguo kabisa. Kumbe yule msichana ametoa ile nguo mahali alificha, ameiweka ndani ya matiti yake huyo mwenzake. Imepotea kabisa. Mpaka huyo mtu ambaye tunakaa huyo, si mnaona huyo mtu kama mimi, amesema wacha niite wenzangu kama mimi tuwatoe manguo tuone iko nini, kwa sababu nguo haiwezi kupotea. Kama mnaibiana ama mnafanyiana hivi, what about zetu mnapeleka wapi? Si ameita hao watu wao wenzake kama mimi, eh? Kama mimi sasa niite wasichana wenzangu kama mimi tukuje. Wameenda huko mpaka wangu ameenda huko, mpaka wangu ameenda huko. Ndiye amenipatia hii msene yote, kumbe mko hivi. Nikamwambia hiyo mimi siwezi nikajua. Nimeruka futi 19. Futi 19 na inchi 1 nimeruka. Nimemwambia hao sio watu wetu. Au ni kutoka sijui wapi. Yes, of course mimi ni Mkenya, lakini huyo si mtu wa lugha yangu. Na walikuwa ni wa lugha yangu. Gaki Nyasaye ono maneno one gaki. Msichana wametolewa manguo zote. Pi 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 kina bule wamekuwa uchi kabisa. Unajua msichana amepatikana na hiyo nguo? Na wamesema hawezi kukaa huko. Jioni saa 8, yani jioni usiku saa 2 anapandishwa hiyo gari ya juu inapita juu ya mare. Anaenda nyumbani. Na pesa ambazo amefanyia kwa miezi 3, huyu mwenzake amewekewa. Gaki si kwa ubaya ninawauliza, inche nkobabori gaki. Nki gekobaria abana baminto gaki? Kinini kinawasumbua? Na ulitoka Kenya haukuwa na nini? Na, yani kinakusumbua nini? Nini kinawasumbua? Tulikuja kufanya kazi kama ya slave. Sisi ni maslave. Wacha kujifanya eti nini? Sisi ni maslave. Chibunda nyamoromo chikobogoria emesigo chigwa kukumaegana ne chiagusa naende chiabokirera. Nki gekobari bono mokworokia ebinto ebi ense ya abande mogocha koreta bono yaani ndabase korokwa ng'a obo noborogi. Kai kware koira eyanga ya omwana omino? Ulikuwa unapeleka wapi nguo ya mwenzako? Angalia sasa, chibesa chi'emetienyi etato chiachire, na mnajua hapa Lebanon saa hii rate iko 152. 152. Na mlikuwa mnalipwa 250 ama 200. Hizo ni pesa ngapi zimeenda sasa? Na familia yako nyumbani inahitaji usaidizi. Na unaenda nyumbani bila hata kitu sasa.
Nki kegokoria, nki gekoria abaiseke, nini kinawasumbua nyinyi wasichana nawauliza gaki, si kwa ubaya nawauliza gaki, nawauliza kwa upole, eh? Nini kinawasumbua? Sasa hii ndiyo kazi utakuwa unafanya, unaenda kama wewe uko unajua uko na ushirikina, eh? Uko na ushirikina wa kutoka kwenu, unakuja kufanya nini Uarabuni? Eh? Eh? Kama unajua kuna kile enderi eria egokobwatia korwa magega otanyare koyebisa, nki okoria ogocha Bwarabu togotiga obere nka okore biria biganeiri gokorekana nka abwo onya gokora ebinto ebiko emechieno yao iga abwo, eh? Nini inawasumbua Wakenya wenzangu lakini? Yaani omanyete nagechigwe bobe sana. Omoibori oo onye na omoibori ogakoete enderi eywo tokomotebia mama karanyetiga tata karatiga naragenda nakora egasi gekogera obotaka ngotoita bore enderi eye tegocha gotoa besa. Eii! Yaani omanyete gaki Nyasaye oito are koirania oboruoti bwaye iga Mungu moja togende igoro, gaki na togende tochie konya koyia ase tokonya koyia, yaani abanto barosire, abanto yaani watu wamechoka na nyinyi. Kenya huyo Zakayo ameiweka imekuwa pa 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 pa, na nyinyi hapa bado mmekuja hapa ng'ambo, mmeweka hii ng'ambo imekuwa pa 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 pa. Mtafanya sasa hata hawa Wakenya wasitoke nyumbani wakikuja Lebanon. Hata Lebanon hakuna pesa nowadays, pesa siko. Mtu wa Saudia saa hii anapata ex Gulf anapata 1500 riyati. Hizo ni 41,000 za Kenya. Na hapa Lebanon ex Gulf anapata 250, hizo ni 37,755.